Sana, ndio maana kasema nianze nayo hiyo. Bwana, tazama taarifa nyingine. Chadema bwana sasa kuanza rasmi kushiriki shughuli zile za kisiasa. Na hii si kwa mujibu wangu mimi, lakini kwa mujibu wa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara, Amani Golugwa, amesema kuanzia jana Februari 11 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiko huru kufanya shughuli zote za kisiasa kutokana na amri ya mahakama kutoa amri ya kufanya hivyo. Na amesema hayo ikiwa ni zaidi ya miezi 6, sio? Ni miezi 6 tangu ile mambo itokee. Juu ya chama hicho bwana, chama hicho kipigwe marufuku na mahakama kuendelea ama kuendesha shughuli zote za kisiasa na kiutendaji. Sasa jana Jumatano chama hicho bwana kimetangaza kuanza rasmi operesheni zake kisiasa na kiutendaji. Sasa akizungumza na waandishi wa habari akiwa kwenye viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo Dar es Salaam, muda mfupi baada ya kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu na kuhairishwa, naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara Amani Golugwa ameagiza viongozi na makada wa chama hicho nchini kote kwenda kwenye ofisi zao kuanzia hivyo leo. Kwa leo mzigo unaanza. Tumsikilize hapa, sema bwana apokea labda amelisha maneno.
Nizungumze mambo mawili na nianze na jambo hili ambalo mwanasheria mkuu wa chama chetu Dr. Nshala amelizungumzia. Kama ambavyo tulitoa tamko rasmi la chama kuhusiana na zuio lililokuwa limewekwa ambalo lilikuwa limezuia chama chetu kufanya shughuli mbalimbali za kisiasa ikiwemo kutumia rasilimali za chama, ofisi za chama, magari ya chama. Na kwa kipindi chote hakuna kiongozi wala mwanachama ambaye aidha amekwenda ofisini au ametumia mali za chama. Sasa kwa ufafanuzi huu ambao umetolewa ni wa kisheria, sio tamko tu la hewani hewani, ni ufafanuzi wa kisheria wenye rejea ya kesi ambazo ziliwahi kuamuliwa kwenye mahakama zetu hapa Tanzania. Kwa hivyo nitoe tangazo rasmi la kiutendaji kwa niaba ya ofisi ya katibu mkuu wa chama.
Haya bana, umesikia mambo yako kwa namna hiyo mchungu kuhusiana na kurejea Chadema kwanza shughuli zao za kisiasa. Lakini pia kumbuka kesi ilikuwa imeendelea jana, si ndio Na tulisema kuna uamuzi utatolewa jana kuhusiana na hoja zile za mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, sio?
Kabisa. Chadema.
Sasa mahakama bana imeamua shahidi wa jamhuri aonwe na majaji, na imeagiza sasa kizimba maalum cha kibox kilichojengwa awali kirekebishwe ndani ya saa 24. Pia pingamizi la Chadema mgawanyo wa mali la tupwa. Sawa bwana Kwa sasa katika mapingamizi aliyokuwa ameyazungumza Lissu, mengine yatupwa, lakini
Mengine yapita.
la kizimba kile kwa mashahidi asionekane na nini na nini na nini. Sasa kuna marekebisho ya kizimba kile cha shahidi. Umeelewa bwana? Tumsikilize hapa alichozungumza sasa wakili wa Chadema, sio?
Nshala.
Nimeona amezungumza mwanasheria mkuu wa Chadema wakili Dr. Rugemeleza Nshala akizungumza na waandishi wa habari jana Na ambako amesema bwana, amefafanua kwa kina kuhusiana na mapingamizi yale manne ya Lissu ambayo ametupiliwa mbali, lakini pia moja ililokuambia lilokubaliwa. Huyu hapa alikuwa akifunguka kuhusiana na ufafanuzi huo.
Leo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2026, Mahakama Kuu ya Tanzania inayokaa Masjala Ndogo ya Dar es Salaam inayosikiliza kesi ya jinai ya uhaini dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu imekuja ambapo majaji wametoa uamuzi wao kuhusiana na pingamizi ambazo zilikuwa zimewekwa na mwenyekiti wa chama ndugu Tundu Antipas Lissu kuhusiana na namna ambavyo wale mashahidi ambao hawajalindwa na amri ya mahakama au ambao wamelindwa na amri ya mahakama wanatakiwa kuweza kutoa ushahidi wao.
Sasa mahakama imekubaliana na pingamizi moja la mwenyekiti Tundu Lissu kwa kusema kwamba kile kiboksi au kile kizimba mahakamani akiwawezeshi majaji kuweza kumuona shahidi au mashahidi ambao watatoa ushahidi wao. Kwa maana hiyo mahakama imeamrisha kwamba hicho kizimba maalum kitengenezwe, na kama kikitengenezwa kwamba majaji waweze kuweza kuwaona mashahidi wa aina hiyo, na kesi ikawa imeahirishwa hadi kesho.
Bwana, mzigo unaendelea tena leo mchungu.
Ndio.
Kwa hiyo leo bwana kesi itaendelea kama kawaida.